Mamlaka ya bandari ya KPA inatarajiwa kuboresha shughuli za upakuaji wa kiwango kikubwa cha mafuta kwa wakati mmoja baada ya mradi wa ujenzi wa sehemu ya kuegesha meli za mafuta kuonekana kukamilika kwa asilimia 96.
This project, now estimated at 96% complete, is expected to fully operational by the end of March this year. Undoubtedly, this facility is timely as it will address the twin challenges of growing volumes of imported petroleum products, while at the same time cutting demurrage costs, which has contributed significantly to the high cost of oil products in the region.
Katika ziara ya kukagua mradi huo uliogharimu mabilioni ya fedha, Rais Uhuru Kenyatta ameeleza kuwa mradi huo utakaribisha wawekezaji zaidi humu nchini, kwani taifa la Kenya linahitaji marafiki wa kuleta maendeleo, huku akieleza kuwa hatua hiyo itampunguzia Mkenya gharama ya ununuzi wa bidhaa za mafuta pamoja na kupunguza msongamano wa meli zinazosubiri kupakuliwa katika bandari ya KPA.
This terminal, once fully commissioned, as you heard from the minister, in a few weeks' time, will result in a saving of almost 2 billion shillings that we are currently paying every year because of demurrage occasioned by the long queues of vessels parked outside our harbor waiting to discharge their product. With the completion of this project, those delays will be a thing of the past, and those benefits will directly relate to the pockets of our people. I believe that this is what development is all about.
Wakati huo huo, waziri wa fedha na mipango ya kitaifa Balozi Ukur Yatani ameeleza kuwa mradi huo umeiweka taifa la Kenya kifua mbele katika bara zima kwa kuwa bandari yenye huduma bora na kuvutia mataifa mengine kuja kushirikiana na taifa la Kenya katika masuala ya kuboresha uchumi humu nchini.
I must acknowledge that the significant improvement port performance over the last few years has enabled us to move closer to being the regional maritime hub port. This new oil terminal will surely take us to another level of port development on the continent.
Mradi huo wa Kipevu Oil Terminal unatarajiwa kufunguliwa rasmi na kuanza kutumika mwezi Machi mwaka huu, huku waziri wa masuala ya nje kutoka taifa la China Wang Yi akiyataka mataifa mengine ya Afrika kuiga mfano mwema wa bandari ya KPA ili kuboresha huduma zake.
也一贯欢迎其他国家，特别是发达国家，能够积极地参与到非洲的发展和振兴当中。非洲应该是国际合作的大舞台。
We welcome other countries, especially developed countries, to contribute more to development and revitalization of Africa. Africa should be a big stage for international cooperation instead of an arena for games between superpowers. If there must be some competition, let us compete for who does more for Africa. Let us compete for who contributes more for Africa's development. Let us compete for who contributes more sweat and toil for African people's well-being. And we would like to continue to work with those countries with goodwill toward Africa to make our new contributions to the prosperity of this continent.
Nikiripotia Al Shifaa TV, niite Sofia Abdullahi.